Naitwa mtumishi wa Mungu Bishop Abraham Too wa kanisa la PEFA. Nataka nishukuru Mungu ni kwa sababu ya ninyi nyote kukuja ili kwamba tujumuike pamoja kwa sababu ya mapumziko wa mama wetu. Pia nataka niwashukuru jamii kwa ujumla. Wakati mwingine ambapo tuliendanga pale Eldoret kwa sababu ya ordination ya bishop wetu mmoja ambaye anaitwa Haron Kirago, pia tulikuwa miongoni mwa mama ambao tulienda kwa huyu ndugu, sijui kama bado tunamkumbuka, na tunashukuru sana. Asante sana. Kwa hivyo siku ya leo, kwa muda mfupi, nataka tusikilize neno la Mungu ambalo liko katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo ni kitabu cha mwisho katika Biblia. Na unaposikia haya mafundisho, unaposikia yale ambayo yananenwa, yanabariki mioyo ya wale ambao tungali tuko na uzima. Biblia linatuambia kwamba heri wafu wale ambao wanakufa kwa Kristo. Heri wale ambao wanalala katika Kristo. Maisha yetu jinsi ambavyo tunaishi, ni lazima tuishi tukielewa kwamba kuna yule ambaye alituumba kwa mfano wake. Haleluya. Ni kwa sababu tunapoelewa jinsi hivyo, pia itatusaidia katika maisha yetu. Na maisha yetu jinsi ambavyo ipo, ni lazima tuelewe kwamba yeye ndiye ambaye anatusaidia. Katika kitabu cha Ufunuo sura ni wa 14, mstari wake ni wa 13. Biblia inasema hivi: "Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema," sauti ilipokuwa inatoka mbinguni ikisema kwamba, "Andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yataambatana nao." Na hilo ndilo neno ambalo tunaamini kwamba heri yule mtu ambaye anapumzika katika Kristo. Ni kwa sababu anapopumzika katika Kristo, matendo yao pia yataambatana pamoja na wao. Kwa hivyo, wapendwa wasikilizaji wa neno la Mungu siku ya leo, wakati ambapo tungali tunaishi, tuishi tukielewa kwamba wakati mmoja ambapo tutapumzika, itakuwa heri wewe upumzike ukiwa ndani ya Kristo. Haleluya. Hii dini zote ambazo tunaingia ndani haina shida, lakini mahali ambapo tunahitaji ni kukaa katika ndani ya Kristo. Neno la Mungu pia katika kitabu cha Psalms inatuambia kwamba nimelificha neno lako ndani ya moyoni mwangu ili kwamba nisije nikakutenda dhambi. Daudi anasema vile. Kwa hivyo wapendwa, ni vyema tunapoishi, tuishi tukielewa kwamba siku zetu pia zinaendelea kupunguka. Siku zetu pia zinaendelea kuyoyoma. Jinsi ambavyo mama wetu amepumzika. Neno la Mungu limetuambia kwamba heri wafu ambao wanapumzika wakiwa ndani ya Kristo. Haleluya. Tumesikia vizuri kwamba mama wetu amekuwa akikuja asubuhi na mapema na mkongojo wake asubuhi. Akisikia gari linapopita anasonga kando. Akisikia pikipiki inapopita anasonga kando. Ni kwa sababu alielewa kwamba Kristo ndiye njia na uzima. Haleluya. Kristo ndiye njia na uzima. Na je, unaponisikiza jioni ya leo ama mchana wa leo, je, maisha yako yako namna gani? Je, wakati ambapo kilio kitakapofika, je, maisha yako yatakuwa namna gani? Wapendwa, tuishi tukijua kwamba Kristo ndiyo njia. Haleluya. Kale ongesapche kingen kele Jesu ko oret ako iman ak ne? Ak sobon. Kale manyonjin biik Kwanda ama eng inendet. Kwa hivyo wakati ambapo tunaishi, tuelewe kwamba Yesu Kristo ndiye yule ambaye alituumba. In the book of Genesis, anasema kwamba alituumba kwa mfano wake na pia akatuweka. Kwa hivyo wakati ambapo tunaishi, tuelewe kwamba Yesu ndiye njia. Matekwertegei kele betut age asiku, betut age awe kanisa, betut age awe ano. Chamanichu, ongesiku amun nyone betut. Komakingen kele wendi gogo, komakingen kele akoi koit betutab rani. Lakini Jehova inegen neingen betusiek. Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe.
Kale nwagen betusiekab chi uu sogo netoroksei nelabate choboke. Ming'inateng'ung ak keresos chobo ochoboke. Choboke, choboke askotakokurin Jeiso chobo ochoboke ngotikat kesib kekere kurget makekasuturire chobo. Kale choboke bwane betusiek yetun kiker kurget kotos iwendi ko betut nekait yekakikutir yaket tos ichoboti? Wapendwa, ni lazima tuheshimu. Wapendwa, ni lazima tukubali neno la Mungu. Ni kwa sababu wakati ambapo lile tarumbeta litakapopigwa, hakuna mtu yule atasema kwamba ngojea kwanza. Kama hujaokoka umkiri Kristo. Ni kwa sababu yeye ndiyo njia. Gogo huyu alimkubali Kristo. Ndiposa umati huu mkubwa umekuja ukishuhudia kwamba Kristo ya gogo aliingia kanisani. Haleluya. Wapendwa, ni jambo la baraka. Wapendwa, ni jambo la amani. Wapendwa, ni jambo la kuinua mioyo yetu tunapoishi katika hekalu lake Mwenyezi Mungu. Kwa nini wale watu ambao wanaishi katika wamebarikiwa wale watu ambao wameokoka? Ama kwa nini wamebarikiwa wale watu ambao wanalala kwa Kristo? Ni kwa sababu katika kitabu ya Wakorintho sura ni wa 15 mstari wake na 50. Unajua mili zetu na damu haziwezi zikaurithi ufalme wa mbinguni. Lakini tukijua kwamba haya mambo yote baada ya kukufa, baada ya kupumzika, roho zetu ndizo ambazo zitaingia katika mikononi mwa Bwana. Haleluya. Tuspendi imani. Haleluya. Hizi miili zetu ambazo tunaoga, tunajipaka mafuta asubuhi, jioni, mchana, haiwezi ikaurithi ufalme wa mbinguni, lakini mioyo yetu tu ndiyo ambayo itakaa mikononi mwa Bwana. Kale mabendi ama haiwezi ikaurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo wapendwa, ni jambo la baraka maisha yetu tuelewe. Haijalishi kwamba uko na umri wa miaka mingapi. Siku hizi tunasikia watu wanaenda. Tunasikia kwamba watu wanaenda katika ajali. Watu wanaenda katika pengine magonjwa kama gogo. Watu wanaenda ni kwa sababu ya mambo mengi. Lakini jambo ambalo ni kuu kwetu ni kwamba uweze ukasimama katika njia ambayo ni ya Yesu Kristo. Uweze ukasimama ukijua kwamba baada ya mambo haya yote mimi nitaingia katika ufalme wa mbinguni. That's all. Na haya ndiyo yote ambayo tunahitaji. Tunasimama tukihubiri, tukisema kwamba heri wale watu ambao wanakufa katika Kristo. Ni kwa sababu hao ndio ambao watapata ufalme wa mbinguni siku ambapo Yesu Kristo atarudi. In fact, wale ambao watakuwa wameshalala, hao ndio watakuwa wa kwanza. Haleluya. Na sisi sasa ndio ambao tutatangulia in case kama Yesu Kristo atarudi kabla hata na sisi hatujapumzika. Na wimbo mtunzi wa Kiswahili anasema kwamba nionapo amani kama shwari, hao nionapo shida, kwali zote umenijulisha, ni salama rohoni mwa salama, salama, salama rohoni, kweli ni salama rohoni mwa. Roho yako itakuwa na usalama ukielewa mahali ambapo unaenda. Roho yako itakuwa na usalama ukielewa mahali ambapo umetoka na mahali ambapo unaenda. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa wasikilizaji wa neno la Mungu siku ya leo, kama uko mahali hapa hujafanya uamuzi wowote, ni shauku la moyo wangu ili kwamba uamue siku ya leo kwamba Kristo Aweze akawa ni Mwokozi katika ndani ya maisha mwako, ili kwamba uweze ukaamua katika maisha yako jinsi ambavyo upo, useme kwamba Kristo ni Mwokozi katika ndani ya maisha mwako. Na Yesu Kristo hana ubaguzi. Atakupokea, atakuosha, atakusamehe dhambi zako na kufanya uweze ukawa mtoto wake katika jina la Yesu. Haleluya! Ni jambo la baraka wapendwa. Usikae, usinungunike, usikae nyuma katika neno lake Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu ni jambo la baraka katika maisha yetu. In fact, in the book of Ezekiel, katika kitabu cha Ezekieli 18 mstari wake ni ule wa 32. Biblia inatuambia kwamba maana mimi sikufurahii kufa kwake afaye, asema Bwana Mungu. Basi kairini mkaishi. Kwamba Yesu Kristo hawezi akafurahishwa na yule mtu ambaye anakufa maisha ambayo itaisha tu, lakini anafurahishwa na kifo ambacho ni cha mtu ambaye baada ya kukufa atafufuliwa mara ya pili, na kufufuka kwake ni yule mtu ambaye pia ataurithi ufalme wa mbinguni. Ila Yesu, unajua kwamba tuko na njia mbili. Mi ortinwek oeng ako ngebeku achek tugul, lakini tun kait ng'etiet tos ing'etini oret ngoro? Kwamba baada ya kukufa, wakati ambapo tutafufuka, utaingia katika njia ipi? Ndiposa unasikia Ezekieli katika hicho kitabu anasema kwamba sifurahii kukufa kwako, ni kwa sababu baada ya kukufa kutakuwa na ufufuo, na wakati ambapo tutafufuliwa, wewe utaingia katika njia ipi? Bwana Yesu na asifiwe. Ishi ukijua kwamba Yesu Kristo ndiye ambaye atakusaidia. Ishi ukijua kwamba Yesu Kristo ndiyo njia na uzima. Na kama uko mahali hapa siku ya leo, katika jina la Yesu, na kama hujamkubali Kristo, uweze ukamkiri katika ndani ya maisha mwako, ili kwamba aweze akakupokea, uweze ukafanywa upya, na Yesu Kristo ndiye ambaye atakuokoa. Haleluya. Ezekieli ndiye ambaye anasema haya, sifurahii kukufa kwako. Ni kwa sababu Yesu ndiye ambaye anatuhitaji sisi wote tuweze tukaishi katika ndani ya maisha yetu. Na kando na haya mambo yote, ukiangalia pia katika kitabu ya Ufunuo 3 mstari wa 10, uwe mwaminifu hadi kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Anatuambia kwamba uwe mwaminifu hadi kufa kwako. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu yule mtu ambaye atakuwa mwaminifu katika ndani ya maisha mwake, yule mtu ambaye atakuwa mwaminifu hata katika wokovu wake, tayari neno la Mungu limetuambia kwamba kutakuwa na taji ya uzima. Na hiyo taji ya uzima ndiyo ambayo kila mmoja wetu anahitaji abambanie. Kila mmoja wetu anahitaji aweze akafanya bidii kwa sababu ya hiyo uzima. Leo sina Yesu, usikawie ndugu yangu, usikawie dada yangu, usikawie hata na mzazi wangu. Siku zinakuja tu, zinakuja tu kama mwizi. Juzi unasikia kwamba watu wanaiba vitu vya wengine, haukujua kwamba atakuja kuchukua. Lakini jambo la muhimu ni kwamba heri wale watu ambao wanakaa katika neno lake Yesu Kristo, ni kwa sababu tayari Bwana atakuwa pamoja nasi. Haleluya! Na tuelewe katika maisha yetu ya Ukristo, katika maisha yetu ya Ukristo kuna yale mambo ambayo tunahitaji, kuna yale mambo ambayo Bwana pia anahitaji sisi tuyatende, lakini wakati mwingine tunaweza tukaenda kinyume nacho. Na Biblia inavyotuambia katika kitabu cha Proverbs chapter 8 verses 33 mpaka 36 kwamba the wages of sin is death, kwamba baada ya watu wengi ama baada ya watu kufanya dhambi kutakuwa na mshahara. Na Biblia inatuambia kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Na maisha yetu pia tunahitaji tuondoke katika hiyo hali ya mauti.
Ni kwa sababu unapokaa katika maisha hiyo ni lazima uondoke katika njia ya mauti. Ni kwa sababu katika njia ya mauti Yesu Kristo hapendezwi nayo. Katika njia ya mauti Yesu hapendezwi. Katika njia ya mauti Yesu pia anasema kwamba tuitoe, tutoke katika hiyo njia. Haleluya. The wages of sin is death. Kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Wapendwa, siku hizi watu wameingia sana kutenda mambo na dhambi, na ni shauku la moyo wangu siku ya leo, kama umesikia neno lake Mwenyezi Mungu, especially katika hali ya dhambi, ni heri ama ni bora uweze ukatoka katika hiyo sehemu na ukaingia katika sehemu ya Mungu. Ni kwa sababu Mungu ndiyo ambaye anatubariki. Mungu ndiye pia atatufanya tuwe watoto wake. Kama gogo huyu mwenye umri wa miaka 80 ama 80 plus aliokoka akiwa mchanga. Sembuse wewe ambao ungali unasikiliza neno la Mungu. Wapendwa, tuokoke. Wapendwa, tumkiri Kristo kuwa Mwokozi katika ndani ya maisha yetu, na Yesu atakuwa mwaminifu katika ndani ya maisha yetu. Tusimame.